Napenda kufahamisha kwamba jana alfajiri ya leo, jana saa 5 ilipatikana ajali ya gari kugonga treni eneo la Hazina kwenye kivuko cha Hazina. Gari ambayo ilikuwa iligonga treni ni T 860 APW aina ya Isuzu ikiendeshwa na mtu anaitwa Hamisi Salum miaka 49, Mgogo, dereva na mkazi wa Nkuhungu. Iligonga treni ya abiria namba Y12 injini namba 912 ikiendeshwa na mtu anaitwa Michael Mdachi miaka 44, Mnyamwezi, mkazi wa Kisasa Dodoma, ambaye alikuwa akisaidiwa na gadi Abdalla Ngora miaka 49, Mzigua, mkazi wa area C Dodoma. Ilikuwa ikitokea Dodoma, ikitokea Mwanza, Kigoma na Mpanda na kuelekea Dar es Salaam, ambapo abiria wapatao 32 wamepata majeruhi mbalimbali, lakini walio serious sasa ni watatu. Jana tulifika hospitali ya mkoa Dodoma tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, hali zao zinaendelea vizuri, na mpaka sasa asubuhi hii bado inaonekana kama bado 11 ndio bado wanaendelea na matibabu. Walio serious sasa ni watatu. Wa kwanza ambaye wanaonekana na hali mbaya alikuwa ni Pili Majaliwa miaka 40, Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Shinyanga. Huyu ameumia mguu wa kulia kisogoni. Wa pili ni Rusia Kiliani Mwera, huyu miaka 38, mkulima mkazi wa Nachingwea, naye amepata maumivu makali mwili mzima. Wa tatu ni Deus Enoch maarufu Mbalamwezi Mfipa miaka 4, mkazi wa Ilemela Mwanza, huyu naye hali yake ni mbaya. Waliobaki walikuwa kama 29 na hali zao zinaendelea vizuri.
Penginepo chanzo cha ajali hii ni nini?
Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa lori ambaye aliingia kwenye kivuko cha reli bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali ambayo ajali ya treni ambayo ilikuwa ina mabehewa karibu 9. Daraja la kwanza alikuwa ni mabehewa ni 9, daraja la kwanza alikuwa ni mawili, na yale ya mbele yaliyo kwenye breki ndio yamepata kuanguka.
Nini rai yako sasa kwa madereva?
Rai yangu kwa madereva ni kwamba sasa hii ni ajali ya pili. Ajali ya kwanza karibu mwezi uliopita ilitokea Bahi. Madereva wanapokuwa wanaingia kwenye kivuko cha reli wachukue tahadhari. Imesababisha uzembe wa madereva, imesababisha majeruhi bila sababu, ambapo angesimama na kuchukua tahadhari, hii ajali isingeweza kutokea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.